Sasa hii stationery gani rafiki yangu?
Mambo gani unaleta Babulai? Mambo ya stationari ndo mambo gani huku unaingia kwenye mitaa ya watu?
Kwani nimepoteaje? Nimeelekezwa kwamba ukitoka hapa mtaa wa tatu kuna stationery. Sasa hivi hapa ni wapi sasa? Ndio stationery gani?
Stationari unaenda kutafuta nini kwanza?
Stationery kwa sababu mimi hapa nimepoteza tiketi yangu ya VIP.
Tiketi ya mambo gani hayo, Babulai?
Tarehe 7 mwezi wa 6 pale Tugimbe kutakuwa na show kubwa ya vichekesho, wachekeshaji wakubwa kutoka nje na ndani ya Mbeya watakuwepo.
Hiyo ni Tugimbe iko wapi kwanza hii?
Sasa unauliza Tugimbe, rafiki yangu, unaonekana muuni kabisa, unavuta bangi. Pale Mafiati unaendaga pale kwenye wale wanawake. Sasa hapo achana napo, kwa pembeni ndio kuna ukumbi mkubwa na mzuri, ukumbi wa nyota 5 wa Tugimbe. Ndio hiyo show itakapofanyika.
Ngoja kwanza hii. Una kitu chochote hapo?
Ah, sikia sasa nikwambie. Sikia, yaani kwanza Mungu ametupa kicheko, sasa unataka uniulize mimi.
Vicheko vipo ndugu yangu, wengine huku tuna shida zetu ndugu yangu. Hebu ngoja kwanza, shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini.
Tulia basi, kwa hiyo unataka ufanyeje sasa? Unataka ufanyeje? Ah, sasa sikia, kama sawa mimi nakuonyesha nilicho nacho ni poster.
Toa chochote ulicho nacho.
Poster yenyewe ishatoka, unaona hapa?
Weka, weka tuone.
Hapa ndo baadhi ya wasanii watakao kuwepo siku hiyo. Alafu mimi nilichukua tiketi ya special seat kabisa 50,000 rafiki yangu.
Kwa nini uchukue tiketi ya 50,000?
Sasa hizi nyingine zipo, ilikuwepo regular, ilikuwepo VIP, lakini mimi nimeona sehemu yenye hadhi kidogo, special seat ndo unyama kwa sababu unakalia pale na nini masofa nini. VIP ipo ni 20,000, regular ipo 10,000, lakini mimi nimejitosa nikasema nichukue ya 50,000 basi ili kidogo na mimi ni enjoy nicheke, kwa sababu Mungu ametupa kicheko.
Ngoja nipe hii simu.
Sasa rafiki yangu, simu ya nini rafiki yangu? Nipe
Tukutane hiyo tarehe 7 mwezi wa 6, ngoja nikacheke na simu.
wa.